John Bosco Ntaganda akiwa katika ubora wake, Kongo ilikuwa yake. Akiwa katika ubora wake alikuwa anaingia Rwanda kama kwake, mbali na kwamba kichwa chake kilikuwa kinatafutwa kama dawa ya korona. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Jean Bosco Ntaganda, mbabe wa kivita aliyeligeuza taifa la Kongo shamba la bibi. Alipoingia Kongo na alipoona mito aliona fursa. Alipoingia Kongo akayaona maisha ya kitajiri yanamuita. Alipoiangalia serikali ya Kongo aliona imewekeza nguvu Kinshasa na kuyatelekeza maeneo mengine. Alipoangalia upande wa pili aliona milima na vilindi vidogo vidogo, akaona fursa kubwa machoni pake. Kuna wakati Kabila alitaka kumpa madaraka makubwa ndani ya jeshi la Kongo, ila Ntaganda akagoma. Alipojiangalia vizuri alijiuliza, nimekuja kufanya nini duniani? Akavimba, akajiwekea malengo ya kutengeneza historia ya kipekee sana na kuyaishi maneno ya Mugabe kwamba Africa is for Africans, not for whites. Alizaliwa kidume wa shoka. Alianza kujitambua mapema sana. Huyu mwamba aliwashangaza wengi barani Afrika. Kila kitu kilichokuwa mbele yake kilikuwa halali yake. John Bosco Ntaganda hakuja duniani kutoka mawinguni kama malaika wa kwenye Biblia. Hapana. Ntaganda alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1973 huko nchini Rwanda. Alizaliwa na kuanza kujitambua kwenye kijiji kimoja kinachopatikana kaskazini mwa Rwanda. Kijiji hicho kinafahamika kama Kinigi, ambacho kimezungukwa na vilindi na vilima vidogo vidogo ambavyo hufahamika kama Mofumbiro. Kijiji cha Kinigi kimepakana na mataifa kama matatu, kwa maana kwamba Kongo, Uganda na Rwanda yenyewe. Hivyo Jean Bosco Ntaganda alizaliwa mpakani, japo inasemekana kuwa na uraia wa mataifa mawili, kwa maana kwamba Rwanda na Kongo. John Bosco Utundu alianza mapema sana. Hakupenda sana shule katika utoto wake mwingi. Muda wake mwingi alikuwa anashinda msituni. Alibahatika kwenda shule, lakini alipofikisha miaka 17 aliachana na masuala ya shule. Aliona kama anapoteza muda wake bure. Ni kweli kuna wakati shule haina umuhimu, hususan pale unapoamini bila shule maisha lazima yaende mbele. Jean Bosco Ntaganda alianza ukachero akiwa mdogo sana. Alianza umafia akiwa katika umri wa miaka 17. Alipoachana na shule, Ntaganda aliamua kwenda kujiunga na jeshi la Rwanda, yani Rwanda Patriotic Front, RPF. Miaka ya nyuma kujiunga na jeshi lilikuwa ni jambo jepesi sana. Tofauti na sasa, kujiunga na jeshi ni ngumu sana. Miaka ya nyuma uhitaji wa wanajeshi ulikuwa mkubwa, na alivutiwa sana na kikundi hicho cha Rwanda Patriotic Front kilichoanzishwa mwaka 1987 na mtaalamu mmoja wa Kitutsi aliyefahamika kama Fred Gisa Rwigyema. Kikundi hicho cha Rwanda Patriotic Front kilikuwa kimeweka ngome yake kusini mwa taifa la Uganda, kikipewa sapoti kubwa na Kaguta Yoweri Museveni. Jean Bosco aliendelea kuhudumu katika kikosi hicho ambacho kilikuwa kimejikita katika kupambana na harakati za kuiondoa madarakani serikali ya Kihutu nchini Rwanda, kwa madai kwamba Wahutu walio wengi walikuwa wana mpango wa kuwafutilia mbali Watutsi ndani ya Rwanda. Na hapo ndipo Watutsi wengi walikimbilia Kongo na wengine Uganda. Ndipo kikaundwa kikundi cha RPF ambacho kwa sasa ni chama tawala cha kisiasa nchini Rwanda tangu mwaka 1994. Jean Bosco Ntaganda mpaka mwanzoni mwa miaka 1990 alikuwa amekwisha kuwa na unyama wa kutosha ndani ya Rwanda na nje ya Rwanda akiwa chini ya RPF. Ntaganda alishiriki pakubwa katika vita vya mwaka 1994 nchini Rwanda kwenye mauaji ya kimbari ambayo yalisababisha watu zaidi ya 800,000 kupoteza maisha na wengine wengi kuyakimbia makazi yao wakihofia uhai wao. Ntaganda alipendwa sana na Kagame katika ujana wake. Hapo urafiki kati yake na Kagame ukawa mkubwa sana, na ndiyo maana Kagame amekuwa akinyoshiwa kidole kuhusika pakubwa katika kufadhili na kulea baadhi ya vikundi vya waasi nchini Kongo mpaka leo kwa maslahi ya Kongo, ijapo Kagame mwenyewe amekuwa akipinga sana mambo haya. Baada ya kumsaidia Kagame kuingia madarakani mwaka 1994, aliachana na RPF na kuelekea nchini Kongo, na huko alijiunga na Patriots for Force for Liberation of Congo. Kikundi hiki pia kilikuwa huko huko Kongo, ambacho kilikuwa ni sehemu ya kundi la UPC, Union of Congolese Patriots. Kundi la UPC walifanya mambo ya kinyama ndani ya Kongo, huku wakidai kwamba wanapigania maslahi ya watu wa Kongo. Makundi haya yalikuwa na makazi yao katika jimbo la Ituri, Goma pamoja na Kivu Kaskazini. Maeneo yote haya yana upatikanaji mkubwa wa madini na ardhi yenye rutuba na msitu mnene. Kikundi cha UPC kilianzishwa na mbabe mmoja mkongwe wa vita vya msituni aliyefahamika kama Thomas Lubanga. Thomas Lubanga alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kutiwa hatiani na mahakama ya uhalifu ya kimataifa ICC mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2006. Kesi ya muungo huyo wa vita vya msituni huko katika jimbo la Ituri ambako ndiko alikozaliwa, alilishikilia jimbo hilo na kusababisha taharuki kuanzia mwaka 1999 mpaka 2007 pale alipokamatwa na kutiwa nguvuni, na mapema mwaka 2012 alikutwa na makosa zaidi ya 13 na kuhukumiwa miaka 30 jela. Huku tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020 kuna taarifa zilitolewa na shirika la Al Jazeera kwamba mbabe Thomas Ituri ameachiwa huru. Thomas Lubanga alizaliwa ndani ya taifa la Kongo katika jimbo la Ituri mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1960, ambapo kwa sasa na zaidi ya miaka 60. Aliwahi kuwa waziri wa ulinzi katika chama chake cha RCD, yani Congolese Rally for Democracy, na baada ya mambo kwenda tofauti, kikundi hicho kiligeuka kwa kikundi cha kigaidi ama waasi. Maana wataalamu wanakuambia kwamba chama cha kisiasa kinaposhindwa kuingia madarakani kinageuka kwa kikundi cha kigaidi. Thomas Lubanga ndio aliyempokea John Bosco Ntaganda. Kutokana na umaridadi wa John Bosco Ntaganda ndani ya kikundi, alipewa cheo cha Chief Military Operation. Watu hawa walishika maeneo mengi sana ndani ya Kongo, ila pia walileta upinzani mkubwa ndani ya Kongo. Walibaka, waliua, walitesa, walifanya uvamizi wa maeneo tofauti tofauti ndani ya Kongo, waliteka na kumiliki baadhi ya migodi ndani ya Kongo, lakini pia ni pamoja na kuwatumikisha watoto wadogo kijeshi chini ya miaka 15 kwa maslahi yao wenyewe. Unapokuwa mwanajeshi unapata wanawake bure kabisa na kila kitu utapata bure pia. Kauli kama hizi alizitumia mara kwa mara kwa wanajeshi aliokuwa anawaongoza. Aliwaambia hivi ili kuwavutia vijana kujiunga na vikundi hivyo vya waasi. Kwa wanajeshi anapokuwa msituni ama vitani, Chochote unachokutana nacho ni halali yako. Ndiyo maana waasi wengi huwa wanavamia vijiji na kujichukulia chochote kizuri kwao. Wanawake wanawachukua na kuwabaka pia. John Bosco Ntaganda alikuwa na wanawake wengi sana ndani ya Kongo, na hivyo anasadikika kuacha wake zaidi ya 30 msituni, na idadi ya watoto haieleweki pia ndani ya msitu huo. Hata Joseph Desire Kabila aliacha wake 13 msituni na watoto wasiokuwa na idadi. Ukimwangalia mbabe wa kivita Joseph Kony aliitwa Solomoni wa Afrika, yaani Mfalme Suleiman, maana alikuwa na wake zaidi ya 40 kwenda 50 msituni. Watoto hawahesabiki, wanaofahamika ni wawili tu. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa waasi wengi sana ndani ya msitu wa Kongo. Baada ya John Bosco Ntaganda kukaa msituni kwa muda wa miaka zaidi ya 15 akipigana na kuteka miji na vijiji, hakutaka kabisa kuelewa akiwa katika ubora wake. Serikali ya Kongo chini ya Joseph Kabila kuhakikisha kwamba anasitisha mapigano ya muda mrefu na mbabe huyo Ntaganda, mnamo mwaka 2015 tarehe 16 mwezi wa kwanza alimuomba kusitisha mapigano, na baada ya kufanya hivyo alimuahidi kumpa nafasi ya juu kabisa katika jeshi la Kongo. Lakini mbali na ofa hiyo kubwa alikuwa anapewa mtaalamu Ntaganda, aliona si salama kwake, bali nafasi hiyo alikataa na kuipuuzilia mbali. Alikataa nafasi hiyo maana aliona kama mtego wa kumkamata ama kumchabanga risasi kirahisi. Hakumwamini Joseph Kabila. Hivyo mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2005, Umoja wa Kimataifa ulimwekea vikwazo General Ntaganda vya kutosafiri ama kwenda popote pale, na pamoja kushikilia baadhi ya mali zake zilizokuwa nchini Kongo na maeneo mengine. Mwaka 2006 wakatofautiana kiitikadi na Thomas Lubanga, hivyo wakaingia kwenye mapigano ndani ya UPC, na mwaka huo huo Thomas Lubanga akakamatwa na Umoja wa Kimataifa chini ya mahakama ya ICC. Ndiyo Ntaganda akaamua kutoka Ituri alikokuwa anaishi na kurejea Kivu Kaskazini. Huko Kivu alienda kujiunga na ndugu yake na mbabe wa kivita wa msituni Jenerali Laurent Nkunda Batware Mihigo, aliyekuwa ameweka ngome kubwa sana huko Kivu. Huyu pia ni rafiki kindakindaki wa Paul Kagame, na wote hawa walikuwa vijana wake ambao walishiriki pakubwa kwenye vita vya mwaka 1994, sema baadaye walitumwa kwenda kuendelea na ukombozi ndani ya Kongo. Embu tumfahamu Laurent Nkunda Batware Mihigo japo kwa ufupi sana. Jenerali Laurent Nkunda Batware Mihigo ni mmoja wa watu wenye historia tata na ngumu kidogo. Amefanya mengi na mazito akiwa katika ubora wake kuanzia miaka hiyo ya 90, na ninamuingiza katika orodha vizazi vya chuma vilivyowahi kuwepo Afrika. Namchukulia kama udongo wa zamani, udongo mgumu usiokubali jembe la mkono. Akiwa katika umri mdogo sana, miaka 1990, alitoka Kongo na kwenda kumsaidia Kagame kati ya Watutsi na Wahutu huko Rwanda. Baada ya kumsimika Kagame madarakani miaka 1998, baada ya vita kuisha na Rwanda kuwa chini ya Watutsi, General Laurent Nkunda Batware alirudi Kongo kuendeleza mapambano ya kijeshi katika jimbo la Kivu, japo kuna sababu nyingi sana zilizopelekea Bwana Nkunda kurudi Kongo. Mwezi wa 8 mwaka 2007, Jenerali Nkunda alijitangazia rasmi serikali yake ya Kivu Kaskazini kulizunguka ziwa Kivu na baadhi ya maeneo kama vile Masisi na Rutshuru. Katika hayo maeneo Nkunda akasimamisha bendera na kujenga makao makuu ya Kivu Kaskazini pamoja na kujenga miundombinu mbalimbali kama vile hospitali, barabara Na kusambaza maji safi na salama pamoja na shule katika jimbo hilo, huku akipewa sapoti kubwa na Kagame pamoja na Yoweri Museveni. General Nkunda hakuishia hapo tu, bali alianzisha chama chake alichokiita The National Congress for the Defense of the People, kwa kifupi ni CNDP, huku akiwa na kikosi cha wanajeshi wasiopungua 10,000 na silaha za kutosha. Kivu ilikuwa imezungukwa na wanajeshi wa kutosha kuhakikisha usalama eneo hilo. General Laurent Nkunda Batware aliwahi kupewa nafasi nyeti sana katika serikali ya Joseph Kabila, lakini aliikatalia mbali hiyo nafasi kubwa katika serikali ya mpito ya kipindi kile. Huenda angekubali kuichukua ile nafasi, leo angekuwa mtu mkubwa sana Kongo. Pengine yeye mwenyewe angeisaidia kupunguza maasi Kivu ya Kaskazini. Laurent Nkunda, mtetezi wa Watutsi waishio Kivu, ambao pia wanajulikana kama Bunyabulenga Wanyamurenge, miaka 2007 2009 alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa Kabila mwenyewe, kutoka vikosi vya kulinda amani vya UN, lakini pia alipata upinzani kutoka vikosi vya Wahutu ambao wamekuwa wakimtafuta Nkunda kwa kuhusika kwake katika mauaji ya Wahutu mwaka 1990 hadi 94. Pamoja na hayo, Paul Kagame alikuwa pia anamtumia Nkunda kupambana na vikosi hivyo vya Kihutu ambao ni wapinzani wakubwa wa Kagame. Kifupi, huyo ndiyo Nkunda Mihigo. Tutazidi kukuletea tukiangalia harakati za Laurent Nkunda Mihigo huko Kongo. Sasa tuendelee. Baada ya Ntaganda kujiunga na Nkunda, wakajenga ngome kubwa sana huko Kivu. Hapo ndipo Umoja wa Kimataifa ukatuma vikosi na mataifa zaidi ya 7 ya Afrika yakajipanga kuivamia Kivu kwa ajili ya kuwavurumusha wababe hao wa vita vya msituni. Mpaka mwaka 2008 Ntaganda alikuwa anaishi katika wilaya ya Masisi huko Kivu ya Kaskazini, akihudumu kama chifu ndani CNDP. Japo mara kwa mara CNDP wamekuwa wakishirikiana na serikali ya Kongo katika baadhi ya mambo mbalimbali, na kwamba Ntaganda alikuwa anatafutwa na Umoja wa Kimataifa na warantia kukamata kwake ilikuwa imekwisha kutolewa na ICC. Kuanzia mwaka 2012 Mbabe Ntaganda alianza kuonekana katika baadhi ya maeneo ya wazi. Ntaganda alianza kuzunguka maeneo tofauti tofauti bila uoga wowote ule. Angalia, alikuwa anatafutwa akiwa amekufa au yupo hai. Mara nyingi sana alionekana akijidai na kufurahia maisha katika mji wa Goma, mpakani na Rwanda. Kulingana na taarifa kutoka serikali ya Kongo, walidai kwamba Ntaganda amewahi kwenda Rwanda mara mbili, mbali na kwamba alikuwa anatafutwa na Umoja wa Kimataifa kwa kesi za ubakaji, mauaji, uvamizi, utesaji na kuwatumia watoto wadogo chini ya umri wa miaka 15 jeshini, pamoja na kusababisha ukosefu wa amani Afrika ya Kati na Afrika Mashariki. Lakini bado Nkunda alikuwa huru sana. Kilichokuwa kinawashangaza baadhi ya maafisa wa Kongo ni kwamba Ntaganda alikuwa anavuka kupitia mpaka wa Gisenyi kuingia Rwanda, na maafisa wa mipakani walikuwa wanamruhusu kuingia Rwanda. Na kwa taarifa za kiusalama ni kwamba Ntaganda alienda Rwanda mara mbili ndani ya mwaka 2011, na huko alienda kutembelea kambi za kijeshi pamoja na kuonana na Kagame. Rwanda ilipoulizwa kwa nini hawamkamati Ntaganda, mtu ambaye anahesabiwa kuwa mhalifu wa Umoja wa Kimataifa, serikali ya Rwanda ilijibu kwamba Ntaganda ana shida na serikali ya Kongo na sio Rwanda. Na waliendelea kwa kudai kwamba Ntaganda ana shida na ICC sio Rwanda. Kulingana na tafiti zilizofanywa na Umoja wa Kimataifa mwaka 2011, Waligundua kwamba mambo mengi sana ya kushangaza juu ya Ntaganda, mbali na kwamba alikuwa muhalifu na mbakaji mkubwa ndani ya Kongo, ni kwamba alikuwa ni tajiri na fogo wa kufa mtu. Utafiti huo uliofanywa na Umoja wa Kimataifa waligundua kwamba alikuwa anamiliki migodi ndani ya Kongo. Mgodi mmojawapo ulifahamika kama Mungure na mgodi mwingine ulifahamika kama Funga Mwaka, huku akiwa anafanya yote haya kwa kupitia kampuni yake iliyofahamika kama Great Lake Company, ambapo meneja mkuu wake alikuwa ni Elson Musa Barura. Lakini pia alikuwa anaubia na mgodi mmoja uliofahamika kama Nyamwibwe, ambapo ilikuwa pia unasimamiwa na Saada Mringo. Sasa tuangalie kukamatwa kwa Jean Bosco Ntaganda, au waweza kumuita John Bosco Ntaganda. Itaendelea, usikose sehemu ya pili. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram. Unaweza kunifollow kule kwa kuandika Rich Voice Official. Usikose sehemu ya pili.